Jesus. I believe He is the Son of God. I believe He died and rose again. I believe that He paid for us all. And I believe that He's here now, standing in our midst with the power to heal now and the grace to forgive. Oh, I believe in Jesus. I believe He's the Son of God. I believe He died and rose again. I believe He paid for us all. And I believe that He's here now, standing in our midst, here with the power to heal now and the grace to forgive. Oh, I believe in Jesus. I believe He's Son of God. I believe He died and rose again. I believe He paid for us all. And I believe that He's here now, standing in our midst with the power to heal now and the grace to forgive. And I believe that He's here now, standing in our midst, here with the power to heal now and the grace to forgive.
Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
We thank God for this day.
Ni dimanche ya kwanza ya mwaka huu wa 2020.
It's the first Sunday of the year 2020.
Tunashukuru Mungu sana kuwa hapa siku ya leo.
So we thank God for being here today.
Kuanza mwaka na kumaliza mwaka na kuanza tena mwaka mpya ni neema kubwa kutoka kwa Mungu.
It's a grace from God to start and end a year and start a new year.
Wengi tulianza nao mwaka wa 2019
Those who started the year 2019,
na wengi hatukumaliza nao pamoja mwaka wa 2019.
there are some who did not have the grace to finish the year.
Wengi wametoweka, wamekufa,
Some have been taken away from this world,
lakini sisi tungali wazima.
but we are still alive.
Familia zetu wako wazima.
Our families are fine.
Sio kusema tuko wazuri kushinda wale ambao wamekufa.
It's not that we are more special than those who are no longer alive.
Sio kusema tuko na akili sana.
It's not that we are more intelligent.
Ni neema ambayo Mungu ametujalia.
It's only by the grace of God.
Ndio maana nataka nikuambie siku ya leo,
That's why I want to tell you today,
dimanche ya leo
this Sunday,
ni dimanche ya action de grâce.
it's a Sunday of Thanksgiving,
Tumushukuru Mungu kwa kumaliza mwaka
to thank God for finishing the year
na kutupatia tena mwaka hii mpya ya 2020.
and that He has given a new year of 2020.
Tumanifeste shukrani zetu kwa Mungu.
So we need to manifest our Thankfulness to God.
Na tuambie Mungu hii mwaka
And we ask God that this year of 2020
ya 2020 ambayo umetuofrire tena umetupatia,
that He has offered us,
uwe pamoja nasi, utushike mkono,
that God will be with us, that God will hold our hand, that God will keep us,
utuchunge tena mwaka hii tuimalize tena kwa salama.
so that we will finish this year in good health.
Haleluya.
Amen.
Paulo, karibu mahali hapa.
Paul will come here.
Tutaabudu Mungu kidogo
We will worship God a little bit,
na tutasoma neno la Mungu
and then we will read the Word of God,
na tutaomba kwa ajili ya mwaka ya 2020
and then we will pray for this year, and then we will close the service.
na tunamaliza. Ari hano, ari hano, ari hano, atuwezagire, aturemisha tukize, yetwizere ijambo riwe. Ari hano, ari hano, ari hano, ari hano, atuwezagire, aturemesha tukize, yetwizere ijambo. Ari hano, ari hano, ari hano, ari hano, ari Wa 2020,
I wish you a happy new year 2020,
mwaka wa baraka,
a year of blessings,
mwaka wa mafanikio, mwaka wa afya njema.
a year of success, a year of good health.
Mungu awatendee tena mambo makubwa katika maisha yenu.
May God do great things in your life.
Kuna vitu mingi mulitarajia mwaka ambao umepita,
There are things you were hoping to receive last year
lakini hamkupata solution kwa ajili ya hiyo vitu.
and you did not get them.
Maproje mingi ulikuwa nazo
You had many projects
hazikupata solution mwaka ulioisha.
and you did not get solutions.
Acha mwaka
May this year,
huu Mungu akushangaze.
that God will surprise you or will amaze you,
Mungu akupe solution kwa kila haja ambayo unatarajia.
that God will bring solution for every problem you have or every need, that you see great works of God.
Uishi matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Tutasoma neno la Mungu.
We will read the Word of God.
Tutasoma katika kitabu cha Kutoka
We read from Exodus
sura yake ya 12
chapter 12,
mstari wa 2 mpaka mstari wa 3.
verse 2 and 3.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
I will read in English. This month is to be for you the first month of your year. Tell the whole community of Israel that on the 10th day of this month, each man is to take a lamb for his family, one for each household.
Amen. Exode chapitre 12 verset 2 à 3. Ce mois-ci sera pour vous le premier mois des mois. Il sera pour vous le premier des mois de l'année. Parlez à toute l'assemblée d'Israël et dites, le deuxième jour de ce mois, on prendra un agneau pour chaque famille, un agneau pour chaque maison. Amen. Haleluya. Neno ambalo nitazungumzia siku ya leo,
The word I want to share today,
l'année 2020,
the year 2020,
c'est l'année d'une grande restauration.
it's a year of great restoration.
Haleluya. Haleluya. Mwaka huu ni mwaka ambayo Mungu anaenda kurestore tena maisha yako.
This year is the year the Lord is going to restore your life.
Kuna vitu vikubwa ambayo vitaonekana mu maisha yako mwaka huu kama utaamini.
There are great, great things that will be happening in your life if you believe.
Haleluya. Biblia inasema Mungu akaambia Musa,
The Bible says, God told Moses,
ambia wana wa Israeli,
tell the community of Israel, this month is the first month of the year.
mwezi huu ni mwezi wa kwanza wa mwaka. Kwa hiyo mwezi wa kwanza wa kila mwaka
And because of that, the first month of every year,
ni kama vile fondation ya mwaka yote.
it is like the foundation of the whole year.
Kama utatanguliza Mungu
If you start with God,
mukila kitu chako
if you put God first in everything you do, and you say, God,
na kusema Mungu, nataka mwaka hii nianze pamoja na wewe na nimalize pamoja na wewe.
I want to start together with you this year and end it with you.
Ile yote utaifanya mwanzo wa mwaka,
And that's everything you're supposed to do at the beginning of every year.
mwezi wa kwanza wa mwaka.
In the first month of the year.
Ndio maana Mungu akamwambia Musa,
And that's why God told Moses, tell them,
uwaambie hii ni mwanzo wa mwaka.
this is the beginning of the year.
Na mimi nakwambia
And I'm telling you,
hii ni mwezi wako wa kwanza wa mwaka hii.
this is your first month of this year.
Tanguliza Mungu mkila kitu.
Put God first in everything.
Ambia Mungu, hii ni mwezi wa kwanza.
Tell God, this is the first month.
Hii ni mwezi wangu wa kwanza wa mwaka hii.
This is my first month of this year.
Na kutanguliza,
I put you first.
tawala maisha yangu, tawala familia yangu, tawala watoto wangu, mavizio zangu, maproje zangu, unitangulie, unipe ushindi ninapoingia na ninapotoka, uwe pamoja nami, maana bila wewe ndeza ingia mu mitego ya shetani.
Reign in my life, reign in my family, reign in my children's life, in my vision, in my projects. Be the first. Give me victory as I enter and as I come out. Be with me. Because without you, I will fall into devil's snare.
Kwa hiyo Mungu,
Because of that, God,
hii ni mwezi wangu wa kwanza,
this is my first month.
unitangulie.
Go before me.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu akamwambia,
God told him, this first month of the year,
hii mwezi wa kwanza wa mwaka iwe mwezi wa alama ya shukrani.
let it be a month with a sign of praise.
Muoneshe shukrani zenyu
Show your thanksgiving to God
kwa Mungu kwa makuu na maajabu aliyowatendea,
because of the great things He has done for you.
kumaliza mwaka na kuanza mwaka na kumaliza
To start and finish the year
na kuanza mwaka mpya.
and beginning a new year.
Kwa hiyo mutafanya alama ya shukrani,
And because of that, you will make a sign of thanksgiving.
mutatoa sadaka za shukrani.
You will give offerings of thanksgiving.
Kila familia itatoa sadaka za shukrani
Every family will give an offering of thanksgiving
kwa kuonesha alama ya shukrani kwa Mungu.
to give a sign of being thankful.
Na katika Biblia
And in the Bible,
wanaonesha ya kwamba
they show
Mungu akaambia Musa,
that God told Moses
kila familia itatoa kondoo moja,
that every family should give a lamb.
na kama familia hiyo haitaweza,
And if the family will not afford,
kwa hiyo watachangia hata na familia ingine
they will share with another family
ili kusifu Mungu kwa matendo makubwa ambayo amefanya.
to thank God for the great works He has done.
Haleluya! Walikumbuka walikuwa Misri na Mungu aliwatosha Misri akawapeleka Kanaani.
They remembered they were in Egypt, and God took them from there and He took them to Canaan.
Kutoka mjanvier mpaka Desembre
So from January to December, and you start a new year,
na kuingia mwaka mpya ni kama kutoka Misri na kwenda Kanaani,
it is like going from Egypt to Canaan.
ni kuvuka bahari ya Shamu na kwenda mu terre promise.
It is crossing over the Red Sea, and you enter the promised land.
Mwaka huu ni kama terre promise.
This year is like your promised land.
Wakati tulianza mwaka iliisha,
When we started the last year, God gave us promises that this year you will start and you will end it.
Mungu alitupromettre hii mwaka mutaianza na mutaimaliza, na tumeimaliza.
And we did.
Yani tumeenda tena mu terre promise Mungu alitupromettre.
Now it's like we are now into the promised land.
Tumekuwa tena na mwaka mpya.
We have a new year.
Tumanifeste shukrani zetu kwa Mungu.
Let's manifest our thanksgiving to God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Acha nikwambie, mwaka hii kama unataka utembee vizuri na Mungu
Let me tell you, this year, if you want to work with God,
na penye unahitaji Mungu akufanyie vitimiliki,
and if you want to God to do your promise, to fulfill your promises to you,
kitu cha kwanza,
first thing,
soigne relation yako na Mungu.
make sure your relationship with God is in good terms.
Haleluya. Soigne relation yako na Mungu.
Make sure you have a good relationship with God.
Ukisoigne relation yako na Mungu,
If you take care of your relationship with God,
ujiatendre kama Mungu atakutendea sawasawa na haja ya moyo wako.
you can expect God to do according to your wishes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Soigne relation yako na Mungu.
So take good care of your relationship with God.
Kuwa mtu ambaye anakubali kushuka.
If you want to be a humble person,
Kuwa mtu ambaye anakubali kunyenyekea mu presence ya Mungu.
and if you want to humble yourself in the presence of God,
Usikuwe mtu kama ambaye anaonesha kama anajua kila kitu na anaweza kila kitu.
don't be someone who wants to prove that you know everything or you can do everything.
Wakati yoyote utajifanya kama unajua kila kitu, unaweza kila kitu, Mungu atakuacha.
If you Try to prove that you know everything or you can do everything. God will leave you by yourself
Kusudi wewe mwenyewe uweze sasa vile vyenye utaweza
so that you can do it yourself
na ujue sasa vile vile utajua.
and you can know whatever you know.
Lakini Mungu akikuacha
But if God leaves you alone,
utaingia mu confusion,
you will be confused.
utasahau vyenye ulipashwa fanya
You will forget what you are supposed to be doing, and you find yourself
na unajikuta una perdre equilibre mu maisha yako.
losing balance in your life.
Haleluya! Shuka mu presence ya Mungu,
Humble yourself in the presence of God.
nyenyekea mu presence ya Mungu,
Humble yourself in His presence.
tanguliza Mungu siku zote akuwezeshe katika maisha yako.
Put Him first in everything you do in your life.
Hapana kuwa mtu wa kujiinua.
Don't be someone who lifts up yourself.
Wanaojiinua kila wakati
Those who are pride,
wanakuwa watu ambao wanamaliza vibaya.
they end up very badly.
Nyenyekea mu presence ya Mungu
So humble yourself in the presence of God, and God will help you.
na Mungu atakusaidia na Mungu atakushika mkono,
And God will hold your hand
ili kwamba wewe pamoja na generation yako,
so that you and your generation,
wewe pamoja na nyumba yako,
that you and your household,
baraka za Mungu ziendelee kuonekana kwa maisha yenu.
that blessings of God will be with you.
Haleluya. Jambo la pili,
Number two,
mwaka hii
this year,
jitahidi uishi sanctification ama utakaso pamoja na Mungu.
make sure you live a holy life with God.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ukikuwa mtu ambaye unakubali kuishi sanctification ama utakaso,
If you're a person who accepts to live a holy life,
yani unakubali kazi ya msalaba,
that means you accept the work of the cross.
unakubali kama Yesu Kristo
And you believe that Jesus Christ
alimwanga damu yake kwa ajili yako,
shed his blood for you.
na kama alimwanga damu yake kwa ajili yako
And if he shed his blood for you,
na umempokea kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako,
and you have received him as your Savior and Lord,
utaona valere ya ile damu.
you will see the value of that blood.
Maana Biblia inasema kuna nguvu kubwa,
Because the Bible says there is power and amazing power
tena nguvu ya ajabu katika damu ya Yesu Kristo.
in the blood of Jesus Christ.
Sasa wakati wote unapoialika damu ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako,
So every time you invite the blood of Jesus in your life,
pamoja na ile pouvoir ya ile damu,
and together with that power in the blood, it will give you power to live a holy
itakupa nguvu ya kuishi utakaso na kutembea vizuri pamoja na Mungu.
and to work with God properly.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu,
And number three,
mwaka hii
this year,
jikaze umanifeste reconciliation
make sure to manifest the reconciliation together
pamoja na watu
with other people
ambao wanakukaribia.
who live with you.
Haleluya. Haleluya. Mwaka hii,
This year,
hii ni mwezi wako wa kwanza
this is your first month of this year.
ya mwaka hii. Jikaze
Do every effort
umanifeste reconciliation na watu ambao wamekukaribia,
to manifest the reconciliation with your neighbors,
na familia yako, na mke wako, na watoto wako, na marafiki zako, na Mungu, na pia Mungu.
with your family, with your wife, with your children, with your friends, with God.
La reconciliation pamoja na Mungu, pamoja na familia, pamoja na marafiki, pamoja na Wakristo wenzako.
Reconciliation with God, with family, with friends, with every other believer.
Manifeste reconciliation
You need to manifest that reconciliation.
na Mungu atakubariki.
And God will bless you.
Kuna vitu vikubwa ambavyo vitajitokeza tena ndani ya maisha yako.
There are great things that you will see in your life.
Haleluya, haleluya. Jambo la nne,
And fourth,
onesha klima ya shukrani kwa Mungu. Onesha alama ya shukrani kwa Mungu.
show a sign of thanksgiving to God.
Onesha Mungu, haingelikuwa wewe sijue kama ningelifikia hii mwaka.
Show to God, If it was not you, I'm not sure I'll be alive today.
Haleluya. Onesha Mungu, haingelikuwa wewe,
Show to God, if it was not by you,
sijue kama ningelifikia hii mwaka.
I'm not sure I'll be alive today.
Na ndio maana Biblia inasema, John soma 2 Timothée chapitre 1 verset 7.
And that's why the Bible says in 2 Timothy chapter 1 verse 7, 2 Timothy chapter 1 verse 7,
Yeah.
it says, for the Spirit of God, for the Spirit God gave us does not make us timid, but gives us power, love, and self-discipline.
Amen.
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 Roho Mtakatifu ambaye Mungu alitupatia
The Holy Spirit that God has given us
haiko roho wa boga,
is not a spirit of timidity.
ila ni roho wa kutujaza nguvu na hekima.
It's a spirit to fill us with power and wisdom.
Haleluya. Roho Mtakatifu ambaye Mungu alituvuvia, alitupatia,
The Holy Spirit that God has given us
sio roho wa woga,
is not a spirit of fear.
ila ni roho wa kutujaza nguvu
It's a spirit that gives us power and wisdom to know
na hekima ya kujua ni kitu gani kinafaa ndani ya maisha yangu
what is right in my life
na kitu gani hakifai ndani ya maisha yangu, njia gani napashwa ipitia na njia gani sipashwe ipitia,
and what is not right in my life, which way I should follow and which way I should avoid,
kitu gani napashwa fanya
which thing I should be doing and what I should be avoiding,
na kitu gani sipashwe fanya, maneno gani napashwa ongea
what word or what kind of word I should be speaking and what kind of word I should avoid.
na maneno gani sipashwe ongea. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of God.
Onesha alama ya shukrani kwa Mungu siku zote katika maisha yako.
Show the sign of thanksgiving to God every day in your life.
Na hii mwanzo wa mwaka, kama vile Biblia inasema, hii ni mwezi wangu wa kwanza ya hii mwaka.
And this beginning of the year, as the Bible says, it is my first month of this year.
Onesha alama ya shukrani kwa makuna maajabu ambayo Mungu amekutendea na ambayo Mungu ataendelea kukutendea.
Show a sign of thanksgiving for the great things that God has done for you and what God is going to do for you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kufata
And next, number 5.
mwaka huu, ambia Mungu akujaze nguvu
This year, tell God to fill you with strength,
ya upendo
the power of love for Jesus Christ, and the strength
wa Yesu Kristo na nguvu ya kusamehe wale waliokukosea.
to forgive those who hurt you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mwaka hii
This year,
ambia Mungu akujaze nguvu ya upendo wa Yesu Kristo
ask God to fill you with the power of the love of Jesus Christ
na akujaze nguvu ya kusamehe wale waliokukosea.
and to give you strength to forgive those who have hurt you.
Biblia inasema kuna nguvu kubwa katika kusamehe wale waliokukosea.
The Bible says there is power in forgiving those who have hurt you.
Haleluya. Biblia inasema wakati Mungu alikataa Sauli kuwa mfalme wa Israeli,
The Bible says when Jesus rejected Saul as the king of Israel
akachagua Daudi.
and he chose David,
Na wakati Sauli alisikia kwamba Daudi ndio atakuwa mfalme,
and when Saul heard that David was going to be the next king,
Sauli akatafuta Daudi kusudi amuue.
Saul was trying to kill David.
Na ilifikia muda
And there came a time
ambao Mungu
when God
alipatia Daudi
gave to David
Sauli
Saul in his hands.
mumikono. Daudi iko natembea, pamoja na maaskari wake,
David was walking around with his soldiers,
wakakuta mfalme Sauli amelala anasinzia,
and they found Saul sleeping,
na mkuki yake iko pale na kisu yake iko pale.
and his spear was next to him, and his sword.
Daudi akasema, Sauli huyu.
And David said, Saul.
Maaskari wakamwambia Daudi,
The soldiers told David,
njoo okazio ya kumuua sasa.
this is your opportunity to kill him.
Alikuwa anakutafuta kuue, tena wewe unamuona, utamwacha tena?
He is trying to kill you. And now you found him. How can you leave him alive?
Profite occasion umuue.
Take the opportunity and kill him.
Daudi akasema, hapana, siwezi muua, ni mpakali wa mafuta wa Mungu.
David said, no, I cannot kill him because he's been anointed by God.
Mungu yeye peke atajiokipe naye.
God will take care of him.
Vile vyalinitakia mie namsamehe, sitamuua.
Whatever he wanted to do against me, I forgive him. I'm not going to kill him.
Mungu mwenyewe atajiokipe naye.
Only God will take care of the rest.
Haleluya, haleluya. Biblia nasema akatwala ile mkuki, akatwala na ile kisu, akakata na kanzo ya mfalme Sauli.
And the Bible says, he took the spear and the sword, and he cut a small piece of his garment.
Wakati walifika mbali kidogo, wakamulalamikia, wakasema, mfalme Sauli, uishi milele.
And when they went away, they called him. They said, King Saul, be alive.
Mkuki yako iko wapi?
Where is your spear?
Kisu yako iko wapi?
Where is your sword?
Akajiangalia, mkuki waliibeba, kisu waliibeba, kanzo waliikata, lakini hawakumfanya vibaya.
And he looked around. It was gone. The sword was gone. And there was a piece of his garment that was gone. But they did nothing else to him.
Haleluya, haleluya. Ukisamehe wale waliokukosea,
If you forgive those who hurt you,
Mungu atakupandisha ngazi ingine.
God will lift you up.
Haleluya. Wakati alijiangalia
When he looked at himself, he said,
akasema, uishi milele mfalme Daudi.
Live long, King David.
Kweli, akasema kweli uko mtu wa Mungu,
Truly, truly, you are a man of God.
uko mfalme wa Israeli.
You are the King of Israel.
Mbele alikuwa anasema kama hakuna Daudi hawezi muramplace,
He was saying before that David cannot replace him, and he was trying to kill David.
na alikuwa anatafuta Daudi amuue, lakini action yenye Daudi alifanya kumsamehe Sauli, maneno ya Sauli kabadilika.
But what David did, forgiving Saul, Saul's words got transformed,
Sauli akatubu
and he repented
mbele ya mfalme Daudi.
before David.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Mwaka hii ambia Mungu, nipe nguvu niishi upendo wako Yesu Kristo.
This year, tell God, give me strength to live the love of Jesus Christ.
Nipe nguvu ya kusamehe wale wote walionikosea katika familia, katika kanisa, katika kazi na mahali popote.
Give me strength to forgive those who have hurt me in my family, in the church, at work, and everywhere.
Nipe nguvu.
Give me strength.
Haleluya, haleluya. Jambo la kufata
And the next,
na njoo tunaenda malizi yako.
and this is the concluding point.
Mwaka hii
This year,
onesha uaminifu wako
show your faithfulness
katika kutoa sadaka ya 1 ya 10
in giving your offerings and your tithes
na sadaka ya shukrani.
and the offering of thanksgiving.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwaka hii
This year,
onesha uaminifu wako kutoa sadaka ya 1 ya 10
show your faithfulness by giving your tithes
na sadaka ya shukrani.
and the offering of thanksgiving.
Utaona jinsi Mungu atafungua milango na madirisha ya baraka katika maisha yako.
And you will see how God will open doors and windows of blessings in your life.
Magonjwa haitapata nafasi munyumba yako.
There will be no place for sicknesses in your house.
Esheke hazitapata watoto wako kumasomo.
There will be no place for failures at schools for your children.
Hautapata probleme mkazi yenye uko nafanya.
There will be no problems in your business or your job.
Mungu atakuproteje na kuproteje familia yako.
God will protect you and your family.
Mungu atakujaza kibali.
And God will fill you with his
Mungu atakujaza kibali.
favor.
Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu awatendee mema.
May God do great things for you.
Mungu awatie nguvu.
May God give you strength this year.
Mwaka hii iwe mwaka ya kuishi matendo makuu ya Mungu.
This year, let it be a year to live the great works of the Lord.
Kama vile Biblia inasema, hii ni mwezi wako wa kwanza.
Like the Bible says, this is my first month.
Hii ni mwezi wangu wa kwanza.
This is my first month.
Mungu unitangulie.
God, go before me.
Na hii maneno yote ambayo tumezungumza,
And all these words we have shared,
uipatie nafasi mu maisha yako.
give them a place in my life, in your life.
Utaona namna gani Mungu atakuinua mungazi ingine
And you will see how God will lift you on a higher level.
na watu wengine hawataelewa.
And people will not understand.
Acha nikwambie, watu walifika Kanaani,
Let me tell you, people who got into Canaan,
lakini wote hawakuinuliwa sawa.
but they were not lifted up equally.
Wale walisikia na kushika waliinuliwa.
Those who heard and they got lifted.
Wale walizarau balibakia mu distraction.
Those who did not listen, they were distracted.
Haleluya, haleluya. Kuna wakati unaweza kuwa mu distraction, utapoteza vya mingi, na kuna wakati itafika utakuwa mtu wa maregret.
You may be distracted and you will lose many things. And there will be a time you will be regretting.
Sitaki ukuwe mtu wa maregret.
I don't wish you to be a person of regrets.
Sitaki ukuwe mtu wa maregret.
I don't wish you to be a person who regrets.
Nataka uwe mtu ambaye utaishi furaha ya Mungu ndani ya maisha yako.
But I wish you to be a person who lives with the joy of God.
Hapana ma-stress, hapana masusi,
No stress, no cares,
hapana madeception.
no deceptions.
Na kutakia mwaka hii uishi furaha ya Mungu ndani ya maisha yako.
I wish you a year to live with the joy of God in your life.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukiishi furaha ya Mungu, kuna magonjwa yenye labuda inakutesa siku mingi itapona mjina la Yesu Kristo.
And if you live with that joy, maybe you've been sick for a long time, you will be healed in the name of Jesus.
Tunataka omba Mungu,
We will pray.
lakini kabla tuombe Mungu, John soma Mark chapitre 12 verset 30.
But before we pray, we read from the Gospel of Mark, chapter 12, verse 30. Mark chapter 12, verse 30.
Yeah. Mark chapitre 12 verset 30.
Verse 30.
Yeah.
Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength.
Et tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée et de toute ta force.
Amen.
Tu aimeras le Seigneur ton Dieu
You will love the Lord your God
de tout ton cœur,
with all your heart,
de toute ton âme,
with all your soul,
de toute ta pensée
with all your mind,
et de toute ta force.
and with all your strength.
Maisha yetu
Our life
iko mu mikono ya Mungu.
is in the hands of God.
Ushindi wetu
Our victory
uko mu mikono ya Mungu.
is in the hands of the Lord.
Afya njema iko mu mikono ya Mungu.
Our health is in the hand of God.
Success zote ziko mu mikono ya Mungu.
Our success is in the hands of the Lord.
Qualification ya mzuri mukazi iko mu mikono ya Mungu.
The best qualification in your work is in God's hand.
Mavictoire zote ziko mu mikono ya Mungu.
All victories are in God's hands.
Penda Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa mali yako yote, kwa kila kitu chenye uko nacho.
Love your God with all your heart, with all your mind, with all your strength, with all your riches, with everything you have.
Penda Mungu kwa moyo wako wote.
Love the Lord your God with all your heart.
Haleluya. Notre Dieu, il est tout pour nous.
Our God is everything for us.
Mungu ni yote kwetu.
God is everything for us.
Haleluya. Haleluya. Tunamaliza na Jeremiah chapitre 29 verset 11.
We will conclude by reading in Jeremiah chapter 29, verse 11. Jeremiah 29, verse 11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future.
Amen. Amen.
Amen.
Jérémie chapitre 29, verset 11. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel. Projet de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Narudilia. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous,
For I know the plans I have for you,
dit l'Éternel.
declares the Lord,
Projet de paix
plans to prosper you and not to harm you,
et non de malheur, afin de vous donner un avenir
in order to give you a future,
meilleur
a better future,
et de l'espérance pour être victorieux
and hope to be victorious in your life.
dans votre vie. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunataka omba Mungu kwa ajili ya mwaka hii ya 2020.
We will pray for this year of 2020,
Mungu atutangulie katika mambo yote,
that God will walk before us in everything we do, that God will hold our hand, that God will give us strength
atushike mkono, atupatie nguvu, tutawale mema,
so that we will
tutawale mema, tutawale mazuri
reign with good things
na tuepuke mabaya,
and to avoid bad things,
ili tuishi baraka za Mungu.
so that we will enjoy the blessings of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.